فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa nina wafanyakazi wangu katika ofisi yangu nimewaajiri, lakini ikawa mmoja wao ni mlevi, je, inafaa kumnyima mshahara kwa sababu yeye ni mlevi? Aljawab, jaa fi alhadith anhu alayhi salatu wassalam fi alajri au fi alijara, haythu qala fihi alayhi salatu wassalam, a'tu al-ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu. Jawabu ni kwamba imekuja katika hadithi kuhusu mlango wa ajira ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpe mwajiriwa haki yake au mpe mfanyakazi haki yake kabla halijakauka jasho lake. Wa hadha hafun ala ta'jili huquqi nnasi ba'da alfaragh min alwajib alladhi kana alayhim. Na hii hadithi inaashiria wazi wajibu wa kutimiza haki za watu baada ya kuwa wamekamilisha wajibu wao. Kwa hivyo kisheria haifai kumzuilia mtu mshahara wake midhali ile kazi ameifanya ipaswavyo. Fa idha kana hadha alamilu sakranu lam yuqassir fi amali wa innama addahu wa qama bihi ala alwajhi almatlubi fa innahu yastahiqu kamil ajrihi au maashihi shahri idha kana shahriyan au yawmiyan. Ikiwa mfanyakazi huyo ametimiza kazi kama ilivyokubaliwa katika makubaliano, hakufanya kasoro katika kutekeleza ile kazi, basi inalazimika kwa wewe mwajiri kumpa mshahara wake au malipo yake kamili, midhali hajapunguza hajakasoro kitu katika wajibu wa ile kazi. Wa kaunuhu sayunfiqu fil harami laysa alayka fihi shay, fanta ghayr mukallafin bima'rifati kayfa yasrifuhu ba'da dhalik. Na ama kuhusu atatumia vipi ile pesa, ile si juu yako wewe, si jambo lako wewe kwamba atatumia namna gani. Lakini ikiwa anakuja kazini amelewa, basi una haki ya kumzuia kufanya kazi ili asipate pesa kupitia mgongo wako wewe, kisha akatumia katika haramu, na kisha akawa hana misingi ya maadili katika kazi. Kwa hivyo yumkin an tahjizahu au tamna'ahu min al-amal qabla yashra'a fihi, inawezekana, inaruhusika kisheria ukamzuia kufanya kazi, si kumzuia mshahara kumpa baada ya kufanya kazi, umzuie kabla hajaanza ile kazi ili ajirekebishe tabia, liuhasina sulukahu, ikiwa tabia zake mwenendo wake ni mzuri aendelee na kazi, ikiwa sivyo basi mzuie kabla hajafanya kazi. Ama akifanya kazi basi atastahiki ujira wake kwa kadri ya kazi aliyofanya na kwa mujibu wa makubaliano yaliyopita baina ya mwajiri na mwajiriwa. Wallahu ta'ala a'lam.